Wazee wa watoto wenye mahitaji maalumu wametakiwa kuwapa haki zao zinazostahiki watoto wao pamoja na kuwashirikisha katika masuala mbalimbali ya kijamii ikiwemo michezo, kwani watoto hao wana haki kama watu wasio na ulemavu. Akifungua mkutano wa Special Olympic Zanzibar uliojumuisha mikoa mbalimbali ya Unguja na Pemba, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahamudi amesema watoto wenye ulemavu nao wanastahiki kupata kila kinachohitajika pamoja na kuzitumia fursa zinazotolewa kwa jamii na kunufaika nazo.
Kwanza niwakumbushe kwamba ulemavu si ugonjwa. Ulemavu ni kudra za Mwenyezi Mungu. Na kwa vile ulemavu si ugonjwa, nchi yetu kwa mujibu wa sera yake ya kuhudumia watu wenye ulemavu inataka wananchi wote ambao kwa namna moja au nyingine Mungu kawajalia kuwa ni watu wenye ulemavu watolewe ili waweze kupata haki zao. Kwa hiyo kwa wazazi na walezi ambao bado wanaendelea kuwaficha watoto wenye ulemavu, wakiwemo wenye ulemavu wa akili, ni kuendelea kwanza kupingana na sera ya taifa, lakini pili wanachokifanya ni kuwakosesha haki watoto hao. Watoto hao wenye ulemavu wa akili wana haki sawa na watoto ambao hawana ulemavu wa akili. Busara zinaongoza kwamba watoto hao watolewe, wapewe haki zao, na kama kuna fursa zozote mbalimbali ikiwemo hii ya kushiriki kwenye mambo mbalimbali yakiwemo haya ya Special Olympic, basi waweze kushiriki Special Olympic na hatimaye waweze kupata yale waliokuwa wakiyatarajia wao pamoja na jumuiya hii na serikali kwa ujumla. Kwa upande wa viongozi wenzangu, niwaombe sana. Kwanza, viongozi ambao wanahusika na michezo. Pili, viongozi wanaohusika na watu wenye ulemavu wahakikishe kwamba kundi hili dogo la watu wenye ulemavu wa akili linawahitaji sana. Kwa hiyo washuke kwao, wasikilize changamoto zao na waweze kuwapatia misaada inayostahiki.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia, Wanawake na Watoto, Abeda Rashid Abdalla, ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya Special Olympic Zanzibar, ametoa wito kwa wazazi na walezi wa watoto wenye ulemavu na kusema.
Natoa wito kwa wazazi, walezi, wale wote ambao jamii inakaa na watoto wenye ulemavu wa akili. Kwanza wawe na upendo na watoto wenye ulemavu wa akili, wawatoe. Tumeona leo jumuiya inafanya uchaguzi, unafanya uchaguzi kuchagua viongozi. Kwa hiyo kwa uzoefu ambao uliokuwepo kwamba mara nyingi wazazi wanajiweka nyuma, walezi wanajiweka nyuma, even wanaficha watoto wao. Wasiwafiche. Tumeona wapo vijana ambao wameleta medali, tulienda nao Abu Dhabi, wengine wameenda Misri na sehemu mbalimbali wameenda kushiriki michezo, wanaiwakilisha Tanzania wakishirikiana na wenzao wenye ulemavu wa akili kutoka Tanzania bara, na wanakuja na medali za dhahabu, fedha, shaba. Kwa hiyo wazee wachukue kama hili ni somo kwao kwamba watoto wenye ulemavu au watu wenye ulemavu wa akili wana uwezo ikiwa watawezeshwa. Tusiwatupe, tuwe nao karibu, tuwape hamasa, tuwashirikishe katika nyanja tofauti, kwa sababu hawa vijana hawa, usione hivi, mtoto mwenye ulemavu wa akili ukimpa kazi ya kufanya anaweza kufanyia kazi kuliko hata yule ambaye hana ulemavu wa akili. Kwa hiyo nafikiria ni nafasi nzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini tulikuwa naye leo katika ya kutufungulia katika mkutano wetu na uchaguzi wetu huu mkuu. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba na yeye ameguswa na haya masuala, na ameguswa kwa sababu tunampa pongezi, muda mrefu amekuwa na chama hichi na anawasaidia sana, hasa pale inapotokea katika masuala mbalimbali ya kuona kwamba ushiriki wao unaonekana kutoka Zanzibar. Kwa hiyo tena kwamba sasa hivi ni kupanua wigo, kwamba kipindi hicho masuala ya watu walemavu walionekana yamo ndani ya idara tu, ndani ya idara. Ndio tukashajisha kwamba tuone kwamba kuna ujumuishwaji katika masuala ya watu walemavu katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo hata hii sekta ya michezo, sekta ya afya, sekta inayoshughulikia masuala mfano ya watoto, basi wanapoangalia waangalie pia masuala ya watu wenye ulemavu. Na mimi kama mdau wa watu wenye ulemavu ni kuendelea kushajishana kwamba jamani, kama kuna maradhi ya kuambukiza, tulitoa elimu kipindi hicho nini ambacho tunatakiwa kufanya. Tulitoa maposta haya kuonyesha jamii asiweza at least kupata ile habari, basi angalau waone kwamba mtu mwenye ulemavu anatakiwa afanywe nini.
Naye makamu mwenyekiti wa Special Olympic Zanzibar Sada Hamadi Ali amesema.
SOZI ni kifupi cha Special Olympic Zanzibar, ambao kwa ukikuta SOT ni Special Olympic Tanzania, Lakini kunakuwa na sub program ambazo kila sehemu, na hiyo ni kwa Zanzibar. Lakini lengo la kikao chetu hichi ni kuandaa mkutano wetu mkuu, lakini pia kufanya uchaguzi ili kupata viongozi halali ambao watakiendeleza chama hichi cha michezo kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa akili, lakini pia itakuwa chachu kupata maendeleo zaidi kwa watu wetu hao wenye ulemavu wa akili au wana michezo. Watende haki, wapende kujituma, wasipende kila kitu wafanyiwe tu au waletewe, wajitoe. Na kwanza chama chetu ni cha kujitolea zaidi. Mtu asijali mbele pesa, ajali maendeleo ya michezo kwa watu wenye ulemavu wa akili. Lakini hichi ni kimoja cha kufanya kwamba hata Mheshimiwa Rais atakapokiona hichi kitu, atakapotoa nafasi za ajira na vijana hawa japo watano awatengee, ili na wao wajisikie kwamba na wao wanaweza kuajiriwa na wakaweza kufanya kazi sehemu tofauti tofauti, wakaendeleza maisha yao na wakasaidia familia.
Akisoma risala yao, mwanamichezo wa SOZ Hamadi Ali Bakari amesema wamekuwa wakipata ushindi wa mara kwa mara katika michezo wanayoshiriki ikiwemo riadha pamoja na kujinyakulia medali za dhahabu, fedha, shaba kwa washindi wa mashindano hayo.
Sisi wanamichezo wa SOZI tunashiriki michezo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa iliyohusisha watu wenye ulemavu wa akili kunyakua medali mbalimbali zikiwemo za dhahabu, fedha, shaba kwa upande wa mashindano ya kimataifa, kwani walezi wetu hawa wamekuwa na moyo mkubwa wa kujitolea katika kutufunza, kutulea na kutuongoza ili tuwe na mfano mzuri katika jamii, kuonekana thamani yetu tukiwa watu wenye ulemavu wa akili, tunakubalika katika jamii yetu. Tunaishukuru serikali yetu kwa kutupatia elimu na kutusimamia haki zetu na kutusaidia pale tunapohitaji msaada.
Mkutano huo umeenda sambamba na ugawaji wa vyeti kwa wanachama hao pamoja na upigaji kura kuchagua kamati mpya, ambapo jumla ya wajumbe 21 walipigiwa kura na wajumbe 8 walipata ridhaa kwa ngazi mbalimbali za uongozi kwa Unguja na Pemba. Hamida Mohamed, Riyadh TV.